Found love in you.
Kuna tofauti ya vitu vingi sana upande wa mjini na vijijini. Yaani kuna vitu ambavyo mjini vinafanyika sana, lakini vijijini inakuwa kasi yake sio kubwa hivyo. Sasa leo tunakwenda kuzungumzia sababu zinazopelekea wimbi la uchepukaji kuwa kubwa zaidi mjini tofauti na vijijini. Yaani sababu zinazopelekea kwamba watu wanaokuwa mjini kuchepuka zaidi kuliko wale ambao wanakuwa vijijini. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho tutakwenda kukifahamu leo, na kwa wewe rafiki basi ambaye unaishi kijijini na wewe ambaye unaishi mjini, basi itakuwa hii ina faida sana kwako bwana. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba uko mahali salama na usihamishe station kwa sababu kuna kitu kizuri sana ambacho nimekuandalia leo. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
Because you love me. You love me. The stars have all aligned, and right now is the
Well, asante sana kwa kuchagua kunisikiliza saa hizi na tegemea kujifunza vitu vingi sana leo kuhusiana na swala zima la kuchepuka. Basi moja kwa moja tuende kwenye hizi sababu ambazo zinapelekea kwamba kasi ya usaliti, kasi ya kuchepuka kwa kubwa zaidi upande wa mijini kulinganisha na vijijini kule. Kitu cha kwanza ni kwamba ni ongezeko la nyumba za kulala wageni, guest house, eh? Na sasa zimekuwa na majina mengi sana, lodge, hotel. Sometimes unakuta inaitwa hotel lakini haina hadhi hata kuwa kama hoteli, ila tu inaitwa hoteli. Hiyo yote ni nyumba hizi za kulala wageni. Lakini basi kitu cha kushangaza kwa upande wa huko mijini, nyumba za kulala wageni wanaolala humo wengi ni wenyeji. Oh jamani, ni hao wenyeji ndio ambao wanaenda kulala humo katika nyumba za kulala wageni, eh. Kwa hiyo hii inachochea sana swala zima la kuchepuka, kwa sababu mara nyingi wanaoenda huko ni wake au wame za watu. Kwa hiyo sehemu ambapo inakuwa ni chimbo la kwenda kujificha na kufanya mambo yao inakuwa ni katika hizi guest house. Tena wengine wanakuwa wanabadili kabisa, hawataki kuzoeleka katika guest moja kwa kuhisi kwamba labda mume wake anaweza akafuatilia akajua, au mke wake anaweza akafuatilia akajua. Kwa hiyo utakuta leo yuko sehemu fulani, kesho yuko guest fulani, kesho kutwa hivyo. Kwa hiyo hii yote inatokana tuna ongezeko la hizi nyumba za kulala wageni, yani guest house, inakuwa inachangia sana upande wa mijini kuwa na ongezeko la issue ya kuchepuka. Lakini kitu kingine ni kwamba ni wimbi la ushosti. Wimbi la ushosti hapa ni upande wa wanawake. Kuna wale marafiki wale upande wa mwanamke. Wengi wa wanawake wanakuta wanawaamini sana mashoga zao na hatimaye wanawatambulisha hadi kwa waume zao, mume wangu bwana, hivi na hivi na nini na nini, tunapendana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo utamleta nyumbani pale shoga yako, mwisho siku kumbe wanaume kwa ile tamaa na nini anajikuta anamtongoza huyo rafiki yako, na hatimaye Wanajikuta wanaingia katika usaliti. Yaani wewe sasa ndio unasalitiwa, kwa maana kwamba anakuwa huyo shoga anatembea na mume wako. Ni wengi sana ambao wako mjini wamekutwa na msiba wa namna hii, yani kwamba wale wale mashosti zao wale ambao wao wanawaamini ndio mwisho wa siku wameweza kuwaliza. Inawezekana pia hata wewe rafiki ambaye unisikiza sasa hizi na uko mjini tayari umeshapigwa na shosti yako ukamchukua mume wako, sawa eh? Kwa hiyo ile wimbi la hawa marafiki wa kike wanawake ambao wanawake wenyewe unakuta mnawaamini, mwisho wa siku wanasababisha usaliti. Lakini kitu kingine ambacho kinaongeza au ni sababu ya kupelekea kasi ya usaliti mjini kuwa kubwa sana ni mbwembwe za mahouse girl. Mahouse girl bwana, wana balaa sana, hususan mahouse girl wa mjini ambao mara nyingi sana huwa wanatoka huko vijijini. Unakuta akiwa anatoka kijijini huko anakuwa hana hali nzuri sana, labda kimuonekano, sawa eh? Lakini anapokuja huko mjini misosi na nini, anakula bure, analala bure, anaanza kunawili, anapendeza. Mwisho siku mwanaume anajikuta anarusha ndoano yake pale. Lakini kuna wengine ni wao wenyewe wale mahouse girl kwa kutaka tu labda maisha ya fulani kuwa mazuri zaidi, anajikuta anampindua yule mwanamke ambaye ni mke wa yule jamaa, anafanya mapinduzi pale. Unakuta sasa yeye ndo anakuwa kama mke hivi. Mitego ya nini hapa na pale. Mwanaume pia unajikuta anakuwa hapindui, anaanzisha mahusiano na hawa ma house girl. Sawa damu yangu eh? Bila shaka ni mara nyingi pia inawezekana umeshashuhudia au ni wewe mwanaume pia umeshafanya usaliti, umeshachepuka, umesharuka na house girl kwako. Ilikuwaje unajua mwenyewe. Lakini sababu nyingine naweza kusema ni sababu namba 4 hii ni vyakula vinavyochochea hamu ya kuweza kufanya tendo la ndoa kuuzwa sehemu nyingi sana. Hapa namaanisha vitu kama pweza na supu yake. Ukienda mjini majira fulani hivi ya jioni, hususan labda hapa Dar es Salaam, utaona karibia kila sehemu kuna sehemu wanauza supu ya pweza, pweza nini pale, lakini vile vile karanga hizi mbichi na miogo ile mibichi unakuta wanauza kabisa, na wanakuambia kwamba unaongeza chaji. Sasa unapoongeza chaji kinachofuata ni nini? Ndi pale basi ambapo utaona kwamba unakuwa na hamu kubwa. Kwa upande wa mwanaume anakuwa na hamu kubwa, lakini pia hata wanawake wanakuwa na hamu kubwa ya kufanya mapenzi. Hatimaye mwanaume uliye naye anakuwa hakutoshi, au mwanamke uliye naye anakuwa hakutoshi. Unaanza kuhangaika sasa kutafuta mtu mwingine nje. Kumbe ni misosi hii, ni vitu hivi ambavyo unakula kula vinakuwa vinapelekea unazidi kuchepuka. Issue iko sana mjini kwa wale marafiki zangu ambao tupo mjini, tutakuwa tunaelewana vizuri sana. Lakini sababu nyingine ni mlipuko wa dawa za kuongeza nguvu za kiume. Dawa hizi zimekuwa nyingi sana, zipo za kizungu na zipo za asili. Sasa mwanaume anapotumia anajikuta anakuwa na nguvu nyingi sana. Kwa hiyo anajaribu kuzijaribu, mwingine atajaribu na Mwajuma, atajaribu na Amina, atajaribu na Ashura, sawa eh? Kwa hiyo inakuwa ni katika ile kutesti ile nguvu ya dawa kama inafanya kazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo dawa hizi za kuongeza nguvu za kiume zimekuwa pia na athari hiyo kwamba kuchepuka kumekuwa kwingi. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kinaongeza kasi sana ya uchepukaji katika maeneo ya mijini ni kukosekana tu kwa hofu ya Mungu. Yaani watu wa mjini bwana, ile kujua kwamba labda kufanya zina ni dhambi, au ni kuchepuka labda kuna madhara fulani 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 Mungu hapendi, au waga hiyo hamna sana. Kwa hiyo kunakuwa na ile hali ya kwenda na wakati tunasema. Sasa kwenda na wakati, mwisho Siku unajikuta unastawisha zaidi hizi tabia za kuchepuka chepuka. Ni tofauti labda na vijijini ambapo kidogo wanakuwa hata na ile heshima inakuwa kubwa sana. Na wengi wanakuwa wanaishi kwa kujuana kwamba mtoto wa mzee fulani, mtoto wa mzee fulani, lakini ni tofauti na mjini, huku ni vuluru vuluru yani. Sawa. Lakini kitu kingine basi ambacho hiki nimependa nikiweke mwisho kabisa. Point namba 7 ni visasi. Visasi vimekuwa vikipelekea kasi ya usaliti, hususan kwa watu ambao wanaishi mjini. Hii iko hivi ni kwamba mwanamke amegundua kwamba mume wake anachepuka, kwa hiyo anachokifanya yeye ni kulipa kisasi, anatafuta mwanaume wa kuweza kutoka naye. Sio kwamba anampenda sana yule mwanaume wa nje, la hasha, isipokuwa tu anafanya vile ili alipize kwamba yes, anachepuka bwana, sasa ngoja na mimi nimuoneshe, ngoja nimkomeshe. Kwa hiyo kunakuwa na hali hiyo, hatimaye mwisho siku anajikuta wanawake wanachepuka sana na wanaume pia wanachepuka sana. Inakuwa na wastani fulani hivi, uwiano ambao unakuwa sawa sawa, damu yangu. Oh jamani, lakini yote kwa yote kuchepuka sio kitu kizuri. Kuna maradhi, lakini vile vile kuna hili swala la nini, mafumanizi yanaweza katokea, na fumanizi mengine yanaweza yakapelekea athari kama kifo kabisa, watu wanachinjana. Zinatokea sana hizi. Kwa hiyo hizi sababu ambazo zinapelekea watu kuchepuka sana upande wa mijini, unaweza ukazichukua jinsi ambavyo nimekupatia, alafu angalia namna gani basi unaweza ukajikinga nazo. Kwa mfano labda swala zima la mashoga, kuamini sana mashoga zako kwa upande wa kumpeleka labda kwa mume wako kuwatambulisha, unaweza ukaacha vitu kama hivyo, alafu kila kitu kinakuwa kiko vizuri sana. Bwana, darasa hili unaweza ukalipata pia kama saa hizi labda umewasha radio alafu umekuta ndio kwanza na maliza maliza, ingia YouTube tu saa hizi, andika Juma Ngoma PF YouTube, sawa Utakwenda kulipata darasa hili kama lilivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Anyway, malize kwa kusema hivi, kuna makala pia ambayo nimeiandaa, makala moja safi sana ambayo hii kwa rafiki ambaye utanitafuta, sawa, nitakupatia hii makala ambayo yenyewe itakuwa inaelezea dalili sasa, dalili za mpenzi wako ambaye ameanza kuchepuka, anaonesha dalili gani? Tutaziona hizi dalili nje ndani, sawa damu yangu. Kwa hiyo nitafute saa hizi, fuata tu maelekezo, yaani nisikize vizuri hapa kwenye namna ya kunitafuta. Ikiwa wewe unatumia simu kubwa, yani smartphone, ni vizuri ukanitafuta moja kwa moja upande wa WhatsApp, sawa Njoo WhatsApp, andika tu darasa, tutakuwa tunaelewana vizuri. Andika darasa, utaandika jina lako pia, una mahali unapoishi, au ukiandika tu darasa mimi nitakupa maelekezo. WhatsApp, nambari ya WhatsApp ni 0755 99 55 29. Tunaelewana vizuri eh? Namba hii ni WhatsApp tu. Kama unahitaji darasa WhatsApp, ni check kwenye nambari ambayo ni 0755 99 55 29. Narudia kwa mara ya mwisho, WhatsApp 0755 99 55 29. Lakini sasa kuna ile bwana Juma unatutenga, mi na simu ndogo lakini nahitaji hilo darasa, sawa. Kwa hiyo rafiki ambaye unatumia simu ndogo na kutenga sana, lakini hapa niseme kwamba hii lazima uipate kwa sababu ni muhimu. Basi kama una simu ndogo, wewe fanya kitu kimoja, niandikie darasa sasa hizi jina na mahali unapoishi, alafu nitumie kupitia nambari ya simu, simu ndogo hii ni 0655 440 263. Kama una simu ndogo saizi na unahitaji makala ambayo itakuwa inaelezea dalili za mpenzi ambaye ameanza kuchepuka, niandikie darasa kuja nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Sawa, namba hiyo usipige, ukiandika tu darasa ukijitambulisha vizuri moja kwa moja mimi nitakuweza kukupatia maelekezo. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Lakini vile tuna love message bado zipo na zinatoka kila siku. Upande wa love message, message za mahaba hizi kila siku zinatoka mbili. Kwa hiyo ukiwa unazihitaji fanya kitu kimoja rahisi sana. Niandikie jina lako saa hizi na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755995529. Niandikie jina lako na mahali unaishi, kuja katika 0755995529. Hiyo ni upande wa love message, sawa damu yangu eh. Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, ni follow. Wakati huo pia YouTube natumia Juma Ngoma PF, usisahau tu kusubscribe bana. Mpaka wakati ujao tukutane tena. Mimi ni Juma Ngoma, anasema kwamba asante sana kwa kunisikiliza.
All the pain away.